Mamba dudu baya oil chafu, uwezo ule chafu kuichafua nitakuchafua. Aye. Konk, Konk, Konki Master. Hii ni Kaskazini Mix TV Online. Inakupa nyuzi za ukweli, mambo yote. Tazama Kaskazini Mix. Usikose babu. Daily, au sio bwana? Subscribe hapa utapata maneno kuntu, entertainment kuntu, kama mimi mwenyewe mzee wa neno kuntu. Aye. Konk, Konk, Konki Master.
Mimi kwako nimeona ni mtu ambaye unapenda sana kutetea haki za wasanii na pia haki za watu ambao wako nje. Kitu gani labda kinakuinvest sana kwenye moyo wako wewe mpaka unakuwa unajitoa sana, unajisacrifice kwa mtu ambaye hata mwingine umjui, unapinga vitu ambavyo wanavitenda, mfano kama Mange Kimambi na watu wengine ambao labda wanafanya vitu tofauti ambao wewe huvipendi?
Ni kila siku waga naambia kuna kipindi hip hop, wasanii wa hip hop walikuwa kila mtu anajiita mwanaharakati. Mpaka siku moja tukadiscuss. Unashangaa mtu kaanza kuwafanya hip hop Tanzania ajiita mwanaharakati. Unajua maana neno mwanaharakati? Kwa Kiingereza tunasema revolution. Mwanaharakati. Mwanaharakati hawezi kujipachika. Mwanaharakati hawezi kujitengeneza. Never ever huwezi kujitengeneza wewe mwanaharakati. Mwanaharakati ni automatically kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu kakutuma, kakupoint kwamba wewe, na ndio maana unakuta katika jamii kuna yule anayetetea watu, anapigwa, anafungwa jela, kama Yesu ambavyo alikuja kwa ajili, akateswa kwa ajili ya dhambi zetu. Sio, umeshaelewa vizuri? Unamwona mtu kama Nyerere, madini yapo lakini aliacha. Ushanielewa? Akatutumikia miaka yote 20 na mzee akiwa maskini. Lakini leo unakuta tu anakuja waziri tu, kesho anauza swala na kesho kabeba twiga kapeleka Dubai, waziri tu.
Konki, Konki, Konki Master.
Kwa hiyo hivi vitu ni wito, Mungu kakupoint, Mungu kakutuma. Ushanielewa? Na ndio maana Nelson Mandela wakati akiwa jela miaka 27 alikuwa anaambiwa na makaburu, sikiliza, kwa sababu makaburu wenyewe walikuwa wanaogopa watu wanavyoandamana nje kule. Wanamwambia sikiliza mzee, tunakutoa ila utoke hapo ukatulie nyumbani kwako, hakuna maandamano, hakuna nini. Sawa sawa. Mandela anasema ni mkinitoa tu mwendo ni ule ule, na kiwasha tutakuwa barabarani.
Na kiwasha.
Afrika, South Africa ni yetu sisi watu weusi. Wanamwacha jela, wanamfuata tena. Lakini leo kuna wanasiasa wangapi hapa akipigwa virungu tu na polisi, kesho akiitwa sehemu, kesho karudisha kadi.
Imehama chama.
Kwa hiyo revolution ni mtu anayeteuliwa na Mungu kwa ajili ya watu wengine. Na huyo mtu hata ukimwambia tunakuwa, yuko tayari kwa sababu anajiona yuko clean na ana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo yuko tayari. Na ndio maana mtu yoyote ambaye ni kiongozi hivi, mimi si natetea maslahi, akigewa tu milioni 100 kesho kageuka. Hata akiambiwa kwa, na ndio maana nikwambie wenye dhambi wengi ni waoga sana wakufa. Na wenye dhambi wengi waoga sana wakufa. Narudia tena.
Hiyo nilikuwa sijui ndugu zangu.
Wenye dhambi ni waoga sana wakufa kuliko mtu ambaye hana, si mdhambi, anajijua kabisa niko safi, niko fresh. Yaani waoga yuko tayari kwa hilo. Yuko tayari kwenye kufa kwa sababu anajua kabisa anaenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Pia matajiri hao waliopata mali kwa njia zisizo halali ni waoga sana wakufa, na ndio maana wanahitaji mabodyguard, ulinzi mkubwa na vitu kama hivyo.
Ulinzi mkubwa.
Kwa hiyo lakini kwa mtu ambaye yuko so fresh, so clean, yeye hana uoga na kufa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yote nayoyafanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na pia huwaga namshirikisha Mwenyezi Mungu asubuhi, mchana, jioni na usiku kwa kila kitu. Na ndio maana mimi toka nianze muziki sijawahi kwenda kuboost kwa mganga wa kienyeji. Yame. Na ukiniona hata napanda jukwani, sijawahi kupanda jukwani watu wasinishangilie, wasipige kelele, wasinyanyuke. Kwa sababu toka 99 natoa ngoma 2000 mwanangu na nidhamu, nashangiliwa jukwani. Hivi leo nitaendaje kuboost kwa mganga? Nishakutana marafiki kipindi muziki wangu umebaniwa, mtu anakuambia bwana sikiliza utakuwa umerogwa. Oya mwanangu twende, kuna sehemu si ukelewe, si kuna sehemu si wapi, mtu anakuambia, alafu mimi namwangalia. Alafu mwisho wa siku watu walikuwa wanacheka sana, hata nikiwa Mwanza, nikiwa wapi, watu baa hivyo walikuwa wanacheka. Nikamwambia hivi, wewe kama huyo mtu unamjua, kwa nini asikurekebishie wewe kwanza ukawa fresh? Unasema ule ni shangazi yako, si ni mjomba wako, si nani. Sasa kutengeneza wewe uwe fresh. Kwa nini unaniombea mimi anitengeneze niwe fresh? Oh, sijui nini. Kwa hiyo Nilikuwa nacheka sana. Sasa wewe mziki wangu umebaniwa na media. Sawa? Iliyokuwa na nguvu, iliyokuwa, narudia tena, iliyokuwa na nguvu. Kwa sababu nguvu yao ilikuwa kwamba ma DJ yote na watangazaji yote nchini, top 10, top 20 walikuwa wanazipanga wao. Iwe redio za Mtwara, za Iringa, za wapi, wao ndio walikuwa na monitor. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanapanga playlist, wanaituma Mwanza. Oh, sasa hivi nyimbo za kupiga ni hizi hapa. Sio redio za Mtwara pigeni hizi hapa. Sio nini na nini. Na ndio ikaje kwamba nyimbo ikipigwa na wale eti ndio imepigwa, ndio ina hiti. Kwa hiyo ilikuwa ni music politics ilikuwa inaendelea, lakini hakuna utawala unaodumu milele, una mwisho wake. Na ndio maana ilikuwepo Urusi, Umoja wa Kisoveti, Chali, ikaja Marekani sasa hivi na itakuja China. Kwa hiyo wakati inafanyika sasa, mimi muziki wangu umebaniwa na wale watu. Kwa hiyo nitaendaje kwa mganga? Akaniboost kurudi kwenye chati kama una akili tena. Mwe tena kuingia akilini.
Hapana.
Yaani ni sawa na redio Tanzania yote ziseme hatupigi muziki wa Dudu Baya. TV zote hatupigi, bloggers yote hawanirushi kwenye. Alafu eti niende kwa mganga. Una akili?
Unaenda kuloga Tanzania nzima. Hatari.
Mwisho unaweza ukaloga ukajiloga.
Kajiloga na
Ukajiloga kwa kizazi chako, umeshaelewa?
hadi wile naye akawa ndani.
Kwa kuna watu, ndio maana waga naambia watu kwamba unapopatwa na wakati mgumu, si kila tatizo limeletwa na maadui. Kuna matatizo analeta Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukupima imani yako. Sasa ukipata matatizo, hata kihela kidogo ulichokuwa nacho, utapata watu umelogwa, sijui nini na nini, sijui nini. Twende na kile kihela chote kinaishia kwa waganga. Mwisho wa siku unabaki kama ulivyokuwa. Mwisho wa siku hata waganga watakushauri uwa mamako, uwa babako. Mwishowe ndo unaharibikiwa. Na ukipata riziki, pesa kwa njia ya ushirikina, basi utaizalisha kwa njia ya ushirikina na Mungu aitambue, hata uitoe msikitini, kanisani. Hiyo labda ukatoe sadaka makaburini huko kwa wachawi wenzako. Lakini ya kihalali ya Mwenyezi Mungu ndio inapokelewa kanisani hata na msikitini. Kwa hiyo in God I trust, in God I believe. I'm powerful kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu na ananilinda asubuhi, mchana, jioni na usiku.
Hapo awali mimi binafsi kipindi ile namfuatilia Dudu Baya, alikuwa na crew kubwa sana ya watu wengi, nadhani Daskendo nikizungumzia wakina Mark Dizo, wakina nani nani walikuwepo chini ya Dudu Baya. But this time Dudu Baya anakuja tena na kazi zake nyingi. Ewe Mtanzania ambaye unapenda kazi nzuri za Konki, endelea kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii Instagram. Pia usiache kutembelea YouTube channel yake na kuendelea kumfuatilia vitu ambavyo yeye binafsi anaendelea kukuletea ili uweze kupata vitu vizuri zaidi. Mimi nataka nimalizane naye kwa maswali matatu ya uzushi ya mwisho kabisa. Bwana Konki, mimi napenda kukuita Bwana Konki, sitaki tena Dudu Baya, Bwana Konki. Hapa Tanzania labda tukiachana na Wasafi Festival, tukiachana na matamasha mengine, labda mimi nilikuwa napenda wewe binafsi kama Konki uandae tamasha lako, litakuwa kubwa sana. Unaonaje?
Yani mipango ni mikubwa kama nilivyoongea. 2019 tuna mipango mingi sana. Wasafi TV ipo kwa ajili yangu, Wasafi FM ipo. Kwa hiyo kama nilivyozungumza, mimi na mdogo wangu Diamond Platnumz pamoja na uongozi wa Wasafi Media, tuna big issues ambazo tumeshazizungumza. Kwa hiyo muda unapofika mwafaka watu watajua. Kwa hiyo masuala ya shows, yani itakuwepo tour kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Kwa sababu mimi najulikana Afrika Mashariki na Kati, Kenya wamenimisi kitambo, muziki wangu uko juu sana kule, nyimbo zangu za zamani mpaka hii Konki, Uganda, Burundi, Rwanda. Kwa hiyo na hela nyingi sana. Na ukiangalia toka 2005 sijapiga show sehemu kama zile. Kwa hiyo watu wamenimisi. Kwa hiyo na uhakika swala msingi tu ni kuachia video mbili, baadaye tour zinaendelea.
Sawa, niliona unatangaza kuna TV yako soon utaenda kuifungua. Je, tuisubirie kwa muda gani labda hiyo TV?
Ya, iko kwenye mipango, iko kwenye mipango, bado tu usajili kidogo. Kwa hiyo kila kitu kinapokuwa tayari, kwa sababu tuko pamoja, watu watajua. Kwa hiyo nina mipango mingi sana 2019.
Tunaomba uage wa Tanzania kwa maneno yako ya kikonki yale, maneno yako kufunga nayo.
Aye! Konki! Konki! Konki Master.
Oili chafu hapa, ukiichafua inakuchafua. Leo nilikuwa napiga nayo mastori kutoka hapa jimu kali kabisa maeneo ya Mbezi. Nimepiga story nyingi sana na my brothers Konki Master. Mimi binafsi nimependa kila alichonizungumzia kwenye interview. Pia naomba muendelee kumsupport na kuendelea kumpokea kazi zake ambazo soon anaenda kuziachia. Usiache kusubscribe Au sio? YouTube channel yetu na kugusa notification bell hapo chini, alama ya kengele, ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zinazoendelea kutrend hapa mjengoni. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina moja tu la Kaskazinimix, au sio? Kauli mbiu ya mwaka huu 2019 unajua nini? Tupeleke trending wewe. Usisepe baba.